Nataka niende nyumbani bwana.
Njoo. Na ndio maana nikakwambia kwamba nguvu nyingi sana zitapatikana kule. Haya ndio kwanza. Nataka nikupe mazoezi ya kutosha.
Wewe.
Eh.
Wewe usiogope.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Eh?
Usiogope kitu chochote, njoo nikupe nguvu. Kunja ngumi. Hivi. Achia kwa nguvu kama hivi. Achia tu. Unaonaje? Kunja tena. Fanya hivi. Achia. Ngoja sasa nikuonyeshe. Ishe. Nini? Sasa uwanja huu ni uwanja ambao uliojaa, uliokuwa na mashiko ya kiuchawi wa Sumbawanga pamoja na Nigeria. Hey.
Wewe mchawi Korea nini?
Amna. Hiki kisu si kama kisu unavyofikiria. Sio kisu cha kukata kuku, mbuzi wala ng'ombe. Ni kisu cha kiuchawi. Kamata.
Na kisu hicho?
Ndio.
Kisu hicho.
Kamata. Kishike, usiogope kijana. Eh? Ndio nguvu zenyewe hizi. Angalia kinakuwaga kizito hivi. Uzito nimeutoa. Kamata.
Kwa hiyo hiki hapa kisu naweza nikamkata vinaponing'inia.
Unakata kila kitu, lakini kwa nguvu za kiuchawi, sio kwa kawaida. Na usije ukasahau kuwa fanya mambo yako yote, lakini uwanja huu usije ukasahau. Hamna kitu. Hamna kitu. Wewe angalia vizuri pale. Hamna kitu.
Macho yako yanakuongopea. Angalia tena basi. Wewe nimekwambia kuna uzio. Nimekwambia kuna uzio. Uzio wa kichawi ni mkubwa sana. Rudi. Rudi tena kinyume nyume. Rudi. Fanya haraka, rudi kinyume nyume. Huwezi kutoka, kuna uzio kijana. Haya ndio mambo nilikuwa nikikwambia kwamba nataka nikuongeze nguvu. Sawa?
Umekuja kunisaidia, umekuja kunitesa.
Nimekuja kukusaidia. Wewe unaona kwamba ni mateso. Kitu chochote kigumu na kizuri lazima upitie changamoto kama hii. Na ndio maana nikakwambia twende kwenye uwanja mkubwa wa mazoezi. Haya ni mazoezi. Ama hakika nguvu zote nilizokugea. Achama. Tayari wewe. Achama tena. Tulia wewe.
Takugeuza kama kibungo. Nikuchomeke nikuchomoe, kisa nikulambe. Wewe.
Kwangu mimi nataka unishauri.
Gani?
Sasa hivi yani naota ndoto ambazo sizielewi, mara naota napaa, nakula. Jana sasa nimeota mtu ambaye namjua kabisa. Na siku nilikuwa natoka zangu huo upande narudi njiani nikakutana naye. Kukutana naye kawa ananiangalia.
Mara akasema, kwani mimi nina nini? Alivyokuja kani nimelala. Yaani nashangaa tu nakabwa.
Usiku.
Ndio kanikaba. Mpaka naogopa.
Hamna bwana, usiogope, hizo ndoto za kawaida. Usikuweke roho juu wala nini. Usiwe hata na wasiwasi. Ndoto tu hizo. Usiziwekee maanani wala nini. Kwa hiyo tuseme huyo mtu uliyomuota ni mchawi au anatumia nguvu za giza.
Sijui. Hata hivyo ndoto zinanitia wasiwasi, maana ndoto zenyewe za kutisha, sijui naogopa mimi.
Hiyo ni ndoto tu, siku hazifanani. Leo unaweza kuota ndoto nzuri, kesho mbaya, kesho hivi, kesho umekuwa tajiri, maskini. Na kama umekuwa maskini unaweza kuota utajiri na ukaamka bado upo kwenye yale mazingira yako ya umaskini. Ndio maana nakwambia hizo ndoto achana nazo, usikuweke roho juu. Sawa?
Bigili bigili chali chali, bigili bigili chali. Bigili bigili chali chali, bigili bigili. Bigili bigili chali chali, bigili bigili chali. Bigili bigili bigili. Ai, kibatazari. Ai, ai, kibatazari. Ai, ai. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe.
Haya mwenzetu, vipi na hizo nguo?
Najiandaa kwenda vitani. Unajua mimi mtu wa Sumbawanga. Unajua kama mimi mtu wa Sumbawanga wewe? Wewe. Wewe. Yaani kaya koroga. Kama yeye alijifanya mchawi PI-DIDY, mimi naenda kumbatazari.
Hivyo wewe huoni aibu? Unanizalilisha.
Nakuzaisha nini?
Kwa hiyo unataka kila mtu ajue kama wewe ni mchawi.
Mimi si kuogopa majirani wewe. Majirani wenyewe naweza nikawageuza miba au nikawageuza kuwa chapati. Yaani tukawa nafanya chapati. Chapati. Wewe. Wewe. Alafu nataka nikuonyeshe kama mimi nani. Nataka nikuonyeshe kama mimi mtu wa Sumbawanga. Mimi ni mtu ya Sumbawanga.
Unanitia aibu.
Aibu ipi? Mbona endelea kunipinga? Nataka nikufanyie kitu cha ajabu kiduchu. Kiduchu yani. Nikuonyeshe kama mimi sio mtu wa kuchezea. Doze doze. Doze. Unahangaika nini sasa? Wewe. Wewe. Sasa hizo nguo nimezitoa Singapore. Huko kwa Wahindi. Hapa kwa Sandeo, hapa kwa Babdeo, hapa kwa Akshay Kumar. Nilikwambia wewe. Na leo nimejiandaa kwenda vitani. Nataka nikamgeuze mtu kibungo. Nimle na vidole. Au nimgeuze ubwabwa. Nimpakue. Wewe. Mimi ndo mtu wa Sumbawanga wewe.
Wewe jifanye tu mtu wa Sumbawanga.
Alafu Mbona unanipinga kama sio mke wangu? Wewe ni mke wangu au mke wa jirani?
Mimi ni mke wako na wala sikusapoti wa ujinga wako.
Toa kishundu chako hapa. Toa. Hebu kwenda huko. Chukua na mzigo wako. Bingili bingili chali chali, bingili bingili chali. Bingili bingili chali chali, bingili bingili chali. Kibatazari. Kibatazari.
Aisha mwanangu, hivi wewe unapataga muda wa kujisomea kweli? Muda wote unaangalia sinema, unaangalia sinema. Hauna homework?
Sina.
Kwa hiyo hata kama ukiwa huna homework sasa unaishia kuangalia sinema. Na sinema zenyewe unazoziangalia ni sinema ambazo hujifunzi chochote. Umekosa kazi nyingine ya kufanya? Mke wangu,
Abo,
hivi hupataje hata muda kidogo wa kuzungumza na mtoto wako walau baadhi ya vitu? Sio lazima mimi nivizungumze. Eh?
mwanao naongea naye sana tu. Na hii tabia sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kila siku ni tabia anayo. Yeye akirudi shule hana kusema nina homework wala nini. Yeye ni library, library na yeye. Unakumbuka juzi ile usiku amelala akaanza kupiga makelele kwa sababu ya kuangalia picha hizo hizo zisizoeleweka.
Moyo wangu.
Hilo swala la juzi nalikumbuka vizuri. Nilihitaji kukwambia lakini kama nimesahau.
Nasema tumekuja, tumekuja, chakula chetu nyama, chakula chetu nyama, nyama za binadamu, nyama za binadamu, kinywaji chetu damu. Namaste, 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 namaste. Bingili bingili chali chali, bingili bingili chali, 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 bingili bingili chali. Namaste, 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 namaste.
Aisha, hizo sinema unazoziweka za ajabu ajabu za kichawi, halafu wewe unapenda kuziangalia, halafu usiku anza kutupigia makelele. Wewe sinema za kichawi mtoto mdogo zinakufaidisha nini wewe? Eh? Aisha mwanangu. Umetoka shule, umekuja hapa nyumbani, hauna ratiba nyingine ya kufanya, basi pata hata muda wa kujisomea. Soma hata dini itakusaidia mwanangu. Sawa? Mke wangu.
Unamuelewa babako au unaitikia tu?
Ndio.
Mke wangu. Ninatamani upate muda zaidi wa kuzungumza na binti yako, kwa sababu tunakoelekea atanikwaza. Na masuala ya kwenda library sihitaji tena. Sihitaji kuyasikia tena. Unaelewa?
Wewe Aisha, unaelewa unavyoambiwa na babako?
Yaani nazungumza muda wote na wewe, bado unaendelea kubadilisha. Unaendelea kuangalia sinema za ajabu ambazo unazikataa. Mtoto ni mwelewa kweli au kiburi? Haya, toka. Nimekwambia toka. Lakini haya yote unasababisha wewe. Kwa sababu wewe ndo mama yake na inatakiwa ukae chini uzungumze naye. Ratiba za hapa nyumbani ziko 1, 2, 3. Na kama kuna tatizo wewe ndo mtu wa kwanza kumkanya. Lakini cha ajabu wewe pia unakaa unashabikia kuangalia hizo sinema za ajabu ajabu ambazo mimi nazikataa.
Umeanza.
Kwa sababu wewe ilibidi ukae na binti yako umfundishe hiki na hiki ni kibaya, hiki na hiki ni kizuri. Lakini wewe unaishia kumwangalia.
Kwa hiyo mimi ndo nafundisha mtoto afanye tabia mbaya.
Haya sawa, wewe haumfundishi. Na hizo hela za kwenda library nani anampa?
Sasa usianapewa na shule wenyewe wanaweka bajeti zao.
Zungumzia masuala ya bajeti.
Wewe. Wewe. Namtaka aje leo, ama zake ama zangu. Nataka nimuonyeshe. Leo ameunawa. Leo tamsambaratisha moyo wake. Ameupaga mfumo. Katoto ka 2000. Wewe. Nataka nimuonyeshe kuku aliotagia mibani kama ni nanasi au kuku kweli. Wewe. Wewe. Aha. Mimi ndo mtu wa Sumbawanga na siogopi chochote kile. Nitammengenyua. Nitammengenyua. Mengenyu mengenyu.
Leo umependeza sana. Na uzuri unachangia eh?
Hujaniona jana.
Ah, jana ulikuwa umependeza. Ah?
Uniogopi? Uniogopi kwani?
Ah, kwa hiyo ulivaa hivi ili nikuogope au uko kazini?
Wewe sasa umeupaga mfumo. Katoto ka 2000. Nataka nisambaratishe moyo wako kwa kila kitu ulicho nacho.
Wewe leo umeyakanyaga.
Inaonekana umepata mwalimu amekudanganya danganya, anakupoteza eh?
Wekelele haya mambo ya Sumbawanga.
Eh?
Nilikwambia. Kalinye kalinye oi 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 oi. Wewe ulikuwa unataka kunipididi. Sasa mimi nakubatazari. Toba. Wewe. Wewe. Ila unitishi. Nasema unitishi. Wewe. Kupiga kimoja cha tumboni. Na bado unajishongondoa. Mimi ndio gwiji wa himaya hii, wa mtaa huu. Kitoto cha 2000 kimekuja bila ndala, afu anataka tucheze pekupeku. Yeye haogopi. Au kimemkolea nini? Wewe. Ha? Au kimemkolea? Aha. Sasa namfuata huko huko. Nataka nimfuate huko huko.
Wapi?